Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Karibu katika igizo letu la leo, igizo ambalo litaeleza athari wanazopata watoto kutokana na kuwepo vikundi viovu katika jamii. Karibu.
Wewe Cholo, vipi mwanangu?
Yeah, fresh baba.
Ah, naona kiduku kimetulia. Yaani jina limekusibu wewe Cholo kiduku kweli.
Ah, na maana nipatia lukana namna hivi kishenzi yani.
Inakuwaje sasa? Naona jana sijakuona maeneo kwenye ngoma huko.
Ah, mimi nilitoka mapema babu.
Ah, pole mwanangu, ilikuwa shamba juu huko mwanangu, tumetoka na washikaji yani mabodaboda ile njiani hakusemeki, yani tushapiga midude yetu huko.
Vipi? Watoto walikuwepo?
Ah, matoto mmerudi usiku nina njaa mpaka sasa hivi nimeamka hapa sijui hata pesa ya kula nitaipata wapi.
Liza bobu, minazi yote hiyo.
Aha, niambie. Minazi, kuku hapo mitaani, hata hatuogopi hapa, halali mtu njaa.
Kuku hapo. Sasa hivi sikiliza, sikiliza babu, tukikuta kibaibui kinini twende.
Ndizi zipo. Yaani hapa kufanjani wewe mwenyewe tu lazima kieleweke.
Hebu twenzetu kwanza, hebu twenzetu huko kwanza.
Lazima kieleweke. Mtu tulia hapo, tulia kwanza.
Fadhila, haya maji leo yanatoka kidogo kidogo, tutachelewa skuli.
Na mwalimu mwenyewe kipindi yule, kifika kipindi chake tu anaingia darasani.
Na njia tunayopita pana wahuni pale.
Pale mwenzangu wahuni wale wawili najua. Pana Cholo Kiduku na pana Chidi. Nasoma darasa moja, siku hizi hawaji skuli. Kazi yao uhuni, wizi, basi. Yaani wale ndo kazi zao siku hizi, hawaji skuli hasa.
Kwa hiyo wamehiari wajiingize katika vikundi viovu.
Siku hizi hawaji skuli.
Naye twenzetu sie.
Tena kuna watoto wanatoka mtaa wa pili, wanakuja pale pale, wanaungana nao. Washapotea wenzetu. Twenzetu lakini.
Haya.
Maji yenyewe yashajaa haya.
Oya, niambie baba, niambie.
Chole, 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 chole. Umeona watoto wale?
Ah, naliona mwanangu.
Sasa tuwatokeni nini?
Ah, kuna pale mmoja bomba
Tukazane. Unaona wale?
Tuwatokeni.
kishenzi yani.
Unaona wale?
Oya nyi watoto.
Oya warembo.
Sogeeni bibu hapa, msogeeni hapa.
Warembo eh.
Nye vipi nye? Kaka?
Vipi vipi, sisi tumekuiteni? Nyie wapi?
Kila mtu na njia yake.
Nasemaje kwani?
Ah, mzioni hapa.
Fadhila, tupite huku.
Mpite wapi?
Tukazane, tukazane,
Msogeni huku.
Tukazane.
Oya Chide, Chide.
tukimbie mbio sasa.
Mkimbie nini?
Ndoo yangu sasa itanianguka.
Achana nao bwana, wana
Tupite njia hiyo, tupite
Ah.
mpango bwana, wanaringa mzuri.
huku.
Tukimbie.
Ah, naye ndeni kimbieni basi, sura mbaya tu wenyewe, sura mbaya.
Mzuri pesa bwana, mtakuwa nini bwana? Mzuri pesa tu
Sura mbaya.
Na nyanya baya hivyo hivyo, hamna sura
hapa.
Sio wabaya, sio wabaya, sio.
yote. Hampendi kusoma,
Ah, nendeni
Tusubirini basi hapo.
hamwendi skuli, tokeni
bwana.
Nini mnafanya vitendo
hapa.
Nendeni bwana.
Tusubirini basi hapo.
vibaya?
Chide.
Tusubirini basi hapo.
Oya, Chide, achana nao bwana, tupotezea muda, wana mpango.
Tusubirini basi hapo.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mama Fadhila, Mama Fadhila wao, bibi toka kunje.
Oh! Oh, karibu pite. Haya, nakuja.
Bibi weye, Arafa tangu alivyotoka kwenda kuteka maji lana saa hizi hajarudi.
Naam, lete habari. Itakuwa amefuatana na Fadhila.
Na Fadhila kenda.
Ndiyo.
Lakini mimi ninapata wasiwasi tangu saa alizoondoka basi.
Muda mwingi, muda mwingi waliotoka.
Alafu unajua mtaa wetu siku hizi hatari nakwambia, mtaa wetu
Mama!
Kweli?
walevi mimi ndo kinachoshughuli. Haya nini vipi?
Mbona mnahema hivyo?
Mtume haya.
Hiyo njia tunayopita mama,
Kwanza haya maji yenyewe nusu niweke pembeni kwanza.
Na naona ilo dola lako shinda Arafa, maji yote mmeyamwaga.
Hebu sogeeni kwanza kwa huku.
Mama yako nusu tu haya maji yangu.
Haya, kwani ilikuwaje kijasho kinakutokeni hivyo?
Mama tumezunguka.
Fadhila,
Mmezunguka eh?
Tumezunguka kukimbia kikundi cha wahuni pale pale kati.
Ndo hayo nilokuwa nkiyasema hapa, ninamwambia mamake Fadhila.
Mama wametufukuza hao.
Allahu akibaru.
Na wengine wanafunzi wenzetu pale mamangu.
Sasa panatisha.
Nimechoka mama, tumekimbia miguu inaniuma.
Mama Fadhila, nikwambie Mama Fadhila, huu mtihani panatisha sasa hivi.
Huu mtihani mtaa wetu umeharibika
Unafikiri mtoto utapata kumtuma kweli?
Walikuwa wanatufukuza kwa mama, ndio maana tuko hatujapita pale, hapapitiki sasa.
Huna imani ya kumtuma mtoto? Mtoto akitoka naogopa kurudi, mtoto ukimwita naogopa kupita. Huu mtihani, Allahu akibaru.
kweli kweli. Mama Fadhila,
Mimi nakwambia hofu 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 sina.
unachokiweka kimeibiwa, usije ukasahau simu hapo imechukuliwa.
Sasa hali hii mpaka lini mwenzangu?
Ukianika kibaibui twende. Mimi juzi nimefua hapo nikaanika baibui, liko wapi?
Lile baibu lako la juzi juzi?
Ndilo
Mtume we.
Jamani vipi? Salamu alaykum, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hapa? Naona mna mazungumzo vipi?
Mwenzangu we. Hapa nikwambie baba Arafa. Arafa tangu alipokwenda kuteka maji, karudi sasa hivi jasho linamwagika na mwezi wa Fadhila.
Ndio. Tatizo nini?
Wallahi wamesema amekutana na vikundi huko, wale watoto waovu waovu huko nadhani wamewafukuza maji, nikwambie wamekuja na mashinda ndoo hapa.
Sasa nishafahamu.
Salamu alaikum, salamu alaikum hapo.
Unajua waalaikum salam, salam kwema.
Waalaikum salam.
Vipi hali? Vipi hali jamani, kwema? Za
Asalama.
salama.
asubuhi.
Kheri kheri,
Heri tu.
Vipi, mbona hivyo taharuki hapo?
karibu. Mwenzangu we.
Nini?
Shida tu
Mimi hata kusimama
Hatari.
shida.
siwezi hapa.
Hatari, hatari.
Kakitako kwanza, nini tatizo?
Tatizo ni kwamba bwana, mtaa hapo nyuma hapo umeharibika sana sana sana.
Umeharibika sana nikwambie, watoto wetu sasa amani ndogo.
Hatuna raha.
Hamjaniambia bado
Amani ndogo watoto wetu.
Tena watoto wadogo wadogo kabisa.
umeharibika nini? Hamjaniambia umeharibika nini?
Subiri, subiri. Tatizo liko hivi.
Aha.
Vikundi, vikundi.
Kuna vikundi hapo.
Ah, basi unaambia tu mara moja kama nayajua yote eti hayo.
Ala.
Wale watoto wa pale hapo hapo nyuma hao.
Ehe.
Ah, watoto wale hatari kama nini wale?
Aya.
Wale watoto wadogo lakini bwana wamekimbia skuli.
Sasa hali hii wenzangu,
Yani sijui wamepata wapi yale mambo ya ajabu ajabu yale.
Yaani kumbe hapa ehe.
Waizi, wanaiba, wanatukana, wanavuta vuta vijisigara za ajabu ajabu pata vifahamiki.
Ehe. Sio sigara, wanavuta bangi, sio sigara tu, bangi.
wanafukuza mpaka watoto wa kike, wa kiume,
Sasa unaona hatari. Unaona hatari.
Na cha
Unaona hatari.
wanafukuza tu wao.
kushangaza zaidi yule Bi Mastura yule,
Unaona hatari.
Ehe.
sijui kama naye hawauzi hiyo bangi, kwa sababu
Unaona sasa balaa hii.
Yule bibi
hawambii kitu.
Unaona sasa.
Mtume. Basi sasa itakuwa hatari kama kuna mmoja anawalea.
Unaona?
Sasa basi, ngojeni
Itakuwa yule bibi
Hatari kweli kweli.
sasa.
Juzi ngoja baba Rafa.
Huu sasa tayari ushakuwa ugonjwa huu.
Juzi nikwambie Mzee Othmani pale kwake anasema ile dirisha lake lile la chumbani kwake hasa limekatwa tobo kama oi.
Ndio.
wamechukua simu.
Simu hiyo, simu.
Allahu akbar.
Ni hawa. Tena watoto tu wenyewe hawa.
Sikilizeni sasa jamani. Hili sasa tayari ni tatizo. Sasa hatuwezi kulifumbia macho kuendelea kubakia katika hali kama hii. Lazima tufikishe haya maelezo kwa sheha. Amnasemaje?
Ndio hasa.
Sahihi.
Hey.
Kwa sababu kule nafikiri hatua nyingine ndo zitafuata kule. Kwa sababu hii tabia ndio.
Mi Baba Rafa, mimi nataka nikwambie.
Na vile tunaambiwa tusichukue maamuzi mikononi mwetu.
Tukenda kwa sheha. Sheha asitupige siasa, ndio kwa siasa, kwa tunakwenda tunatoa maazimio sisi.
Maamuzi wazee, nyameni ninaposema tuna hasira, maamuzi tusije kuchukua mikononi mwetu.
Tunampa maelekezo yetu.
Naam, bwana tunaazimia 1 2 3.
Mimi naona bwana mkubwa we, kwa sheha.
Kwa sababu kwanza wale watoto nasema tena, wale watoto ni wadogo.
Kwa sheha ndio sehemu husika.
Twendeni kwa sheha.
Mimi naona muda tusiuweke, muda tusiuweke.
Ha, bora twendeni kwa haya, twendeni kwa sheha basi. Haya, sawa, twenzetu.
Haya.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, nadhani tumezisikia shida, tabu na madhila wanayopata wanajamii kutokana na kuwepo vikundi viovu mitaani. Tumsikilize sheha na wanajamii, hatua gani watachukua kukabiliana na hili?
Haya sheha, naona nimekuja wiki ile, kitambulisho changu kimepotea, hujanifanyia chochote.
Naam. Mambo mengi una tulia,
Niambie leo, mie hapa leo siondoke hapa. Nikiondoka leo nipe barua kabisa.
tulia, kaa kitako kwanza.
Maana ninaitafuta barua, kitambulisho changu kimepotea, vona kile kazini ndo kinahitajika.
Nakwambia umefika kwa sheha hapa, kaa kitako katika busati. Wiki hii yote niko katika vikao kwa mkuu wa wilaya, mkoa, uko skuli kwenye kamati. Nakwambia mambo mengi kweli kweli hasa, lakini wala usijali. Si ushafika hapa, ngoja nikachukue buku niangalie ile barua yako. Ushasikia eh? Tulia, tulia na kufanyia kazi swala lako wiki ijayo inshallah tutakwenda huko.
Na mie leo siondoke eti hapa bwana sheha, nimekujia wewe sasa.
Haya. Haya.
Bwana Sheha, Bwana Sheha.
Haya, usijali.
Bwana Sheha, Bwana Sheha.
Naam. Oh, naam. Oh, hebu kanitizamie huko kidogo.
Bwana Sheha.
Mfungulie ile mlango kidogo mfungue.
Oh.
Habari za hapa mama?
Ni nani tena unaita?
Mzuri, vipi hali?
Kheri sheha, tumemkuta.
Naona mmekuja kundi zima. Kuna mkutano leo hata hatujaambizana na mie ndo mmoja wao.
Nakwambia tuna shida ya sheha. Tutajua kwa bwana sheha, ndugu yangu yumo.
Haya, yumo, mmemkuta.
Tunamuomba bwana sheha.
Haya, karibuni.
Haya.
Naam, vipi kuna nani tena huko?
Uko kuna kundi uko la watu.
Kundi tena?
Kundi.
He?
Kama msuto msuto ndo leo.
Haya, ngoja basi sikiliza, basi subiri kidogo. Na mimi nije.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali?
Salama, habari za hapa jamani?
Salama jamani. Za hapa.
Salama, vipi mambo? Heri, habari za kazi?
Asalama.
Naona wengi leo, vipi tena?
Tupo. Tumekuja wengi hivi bwana, kuna mambo ambayo yametufika, lazima tuje wengi.
Bwana Sheha, habari?
Nzuri, salama.
Vipi salama?
Make Fadhila, salama. Mbona mpo wengi jamani hapa leo? Mmenijia hivi bila taarifa basi.
Kwema, kwema, kwema Sheha, kwema.
Salama.
Kwema lakini.
Salama sana.
Wema.
Watu kwao hawapigi hodi sheha, tumekuja
Salama, salama, salama.
Karibuni, karibuni,
nyumbani.
Ah, Bi Mastura usiondoke, usiondoke, baki na wewe.
naam.
Ala, kumbe na mie nipo, lakini mbona hii habari
Subiri Mastura.
Inakuhusu.
sijaipata mapema?
Subiri Mastura, tuwe pamoja hapa.
Haya.
Naam, naam.
Sasa bwana Sheha, sisi tumekuja.
Sasa mtakaa mtasimama. Naona mmekuja mmesimama.
Hata hivi hivi tutaweza kuongea
Hivi kusimama?
Haina shida, sio makubwa,
hapa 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 hapa
Hivi kusimama jamani?
tutasimama.
Haya,
tunaweza,
Tutasimama.
simameni.
hamna tatizo.
Hapa hivi vinatosha.
Naam.
Kwema lakini.
Usishtuke, usishtuke Sheha.
Kwema.
Sasa sisi tumekuja na sababu ambayo imetufanya tuje hapa ni kuhusu vijana wetu.
Haya, haya. Nasikiliza. Wanani tena?
Tuna vijana wetu hapa mtaani, naona hali ishakuwa mbaya.
Usiseme wallahi.
Vijana wetu wamejiingiza katika vitendo viovu na ambavyo havifai kabisa.
Havifai hivyo sheha.
Wizi, bangi, sijui ni yani kila hapo usifuge kuku.
Huu ushakuwa mtihani tena mtaani.
Hapa muhogo. Yani hapa kila aina ya huu mtihani mkubwa.
Huu ushakuwa mtihani,
Sasa basi kibaya zaidi.
Na yote hayo Sheha, na hayo yote hayo wamekimbia skuli ya vijana.
Ala.
Kibaya zaidi hawa wanaofanya
Wamekimbia skuli. Alafu
Kumbe wa
haya si
wanashiriki
umri wa kwenda skuli wako
wanafunzi
wadogo
hawaendi.
Vitoto vidogo,
wadogo
hawaendi, wadogo kabisa.
vidogo.
wanashirikiana vijana wengine mitaa mingine wanakuja pale wanakaa tena hapo wakieleweki hapo.
Wanakuja vijana kutoka mitaa mingine.
Sijui walianza urafiki.
Hawa vijana mnawasema wale wanokaa pale kwangu.
Ndio sasa
Haswa ndo hao basi.
Jamani, hamuone lakini.
Anajua
Hatuwaonei, tunawaona, hatuwaonei.
Maana mie pale alhamdulillah. Mie pale bwana nikienda taka kwenda dukani na watuma wale watoto.
Unawatuma.
Ndiyo.
Naletewa nazi kwa bei che.
Unajua umezipata wapi?
Unaona?
Maana uko ukienda uko sokoni huko nazipata kwa bei kubwa.
Sasa mama, sikiliza, sikiliza. Hizo ndizi za bei che hizo.
Sawa.
Hamuwaonei lakini.
Unajua zipata wapi nazi?
Vijana wale ndo walinzi wa nyumba yangu wale.
Kama ungalikuwa
Ukiwa hupo
ni wako wewe,
Maana mimi sikuwahi
Ukiwa hupo.
walinzi wa nyumba yako wewe, lakini sio kuingilia shughuli.
kuibiwa, sikuwahi kuibiwa mie.
Wewe ukiwa hupo wao wapo.
Naona sijapata kesi yao.
Ukiwa wewe hupo wao wapo.
Kesi si ndio kama hivi? Kesi si ndio hapa?
Washarudi kwa mambo yao.
Kesi ndio kama hivi.
itakuwa shauri moja hawa.
Washarudi kwa mambo yao.
Wewe unasema ni walinzi wa nyumba yako. Sawa, kwa nyumba yako ni walinzi.
Na hawakuibiwa hivyo.
Je, kwa nyumba za wenzako huku unalinda hivyo hivyo?
Hawakuibiwa wewe.
Unaambiwa wameenda kutoboa dirisha, wametoa simu.
Sasa mbona sijawahi kusikia kapigwa mwizi hata siku moja na bado wako fiti wale nyumbani?
Ndio tumekuja kwa sheha sasa hapa kuepuka hizo habari za kupigwa, tunakuja kwa
Sasa kumbe wanataka tuwatie moto. Ndio maana tumekuja kuanzia
Tunaogopa
sheha.
hapa.
kuchukua hatua
Hapa
Hatua mikononi mwetu.
mikononi mwetu.
Taratibuni, taratibuni jamani,
Kuwatia moto isingewezekana.
Mambo haya pahala husika ni kwa sheha.
taratibuni, zungumzeni kidogo kidogo, mmoja mmoja, taratibuni kidogo.
Mambo haya sehemu husika ni kwa sheha. Ndio tukaona tuje zetu kwa sheha hapa leo.
Na ndio maana tukaja hapa.
Sio kama tunashindwa kuwatia moto.
Wale watoto sisi tunawajua, watoto hapa hapa mtaani.
Lakini si utaratibu.
Imekuwa bahati njema mwenyewe ndio Mastura ndio yupo huyu.
Yule Cholo Kiduku sijui na tunawajua, tunawaona hapa.
Naam.
Tokea wadogo tunawajua.
Kabisa kabisa mpaka kwa majina na kama na
Naam.
Tunawajua.
Na kwa hili Sheha, tunataka suluhu hapa hapa ipite, utwambie tunafanya nini, vinginevyo hatukubali.
wazee wale.
Tutaruhusu watoto wetu na sisi wavinjari wanatuibia tu kila siku.
Mtawaruhusu nini? Bibi weye.
Haya,
Bwana mwanamke
Ni hawa.
haya, haya, haya.
pia utamruhusu afanye mambo haya?
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Tutaruhusu kwa njia nyingine.
Bana sheha mimi
Sasa itakuwaje masomo?
Naam, naam.
bana
Bi Mastura, samahani kidogo.
Hao unawasema unawatetea hao, wamemkimbiza watoto.
Naam, mzee mwenzangu.
Bi Mastura, usione hawa watoto wanaonewa.
Oh.
Leo nikwambie mimi la mamake Fadhila, yule mamake Fadhila kwa macho yetu.
Sawa sawa.
Watoto wetu wenyewe sisi wamerudi majesho ya wana katika majesho wamefukuzwa.
Kweli.
Wamewachokoza hao.
Wamewafukuza wao?
Watoto wameenda
Hao
Walikuwa
na
wamewachokoza.
wanataka
Na
Unajua tatizo ni
kuwabaka hao.
ilikuwaje wakapita katika maeneo yao?
kwamba huyu hajamkuta yeye, wale watoto wale wana faida kwake, ndio maana akawa anazungumza yote hayo.
nikwambie hapana njia baada ya ile hicho bila shaka wako shirika moja.
Wale watoto mimi wananisaidia na usaidizi wangu mkubwa, na watuma dukani.
Sasa kwa sababu anakusaidia wewe,
Wale ni walinzi wa mimi sikuibiwa hata kila
Nadhani mmekuja hapa kwa sheha,
wewe sasa
kitu kimoja sijaibiwa.
lazima tupate suluhisho.
mwizi unamlea wewe, atakuibia wewe kweli?
Bi Mastura.
Oh,
Hawezi kuibia
Bi Mastura.
oh.
kwako.
Meshashusha
Mzee mwenzangu.
Sheha.
majeshi bwana sheha na kusikiliza.
Naam, naam, naam.
Kwanza Bi Mastura lazima akubali. Sisi hatuwachukii wale watoto kwa sababu ni watoto wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunawapenda.
Ndiyo.
Tumezaa wenyewe hapa mtaani.
Ndiyo.
Wanazaliwa tunawaona.
Ndio.
Yeye kama anafaidika kuletewa nazi, madafu, sijui ni malimau, anafaidika.
Hayo madafu ya mawezi ya wizi.
Haya sasa
Umenifahamu?
Haya sasa.
kitu gani?
Sasa tunataka kushauri mimi hapa.
Sasa kitu gani?
Lete maneno. Hayo ndio nataka mimi.
Hawa watoto ni watoto wetu.
Ndio.
Tumewazaa wenyewe hapa mitaani.
Najua kabisa.
Umenifahamu?
Si wa mbali hawa.
Tumewalea wenyewe.
Si wa mbali, najua mimi.
Jambo kubwa ambalo lipo, watoto hawa ujue kwamba wamekimbia skuli na huu ni muda wao kusoma.
Juzi Jumamosi katika kamati ya skuli tulizungumza jambo hilo hilo kwamba lazima vijana waliokimbia skuli warudi.
Wamekimbia skuli. Basi kama umelizungumza, huu ndo muda kufanya kazi tukawarejesha wale skuli.
Watarudi.
Ewa.
Tukiwarejesha skuli wale,
Sawa sawa.
Watarudi.
hivi vikundi vikundi hivi, na ile maskani pale itakufa.
Wale bwana vijana nyinyi mnawasingizia bwana.
Sasa
Bi Mastura subiri
Wale
Sheha sijamaliza,
kidogo.
bado
Sheha sijamaliza.
Naam.
Sheha sijamaliza.
mnawasingizia wale bwana watoto.
Bi Mastura subiri kidogo.
Sheha sijamaliza.
Naam.
Sheha.
Ngoja.
Mnaona mie pale napotafutwa
Bi Mastura.
Tumsikize sheha, ngoja.
shughuli watoto wale
Subiri Bi Mastura, Bi Mastura
Subiri,
mnawawekea maneno.
subiri.
Imastura.
Subiri.
Subiri,
Bi Mastura.
Sijamaliza Sheha. Sheha sijamaliza.
samahani.
Haya.
Naam sheha, naam, naam.
Sijamaliza Sheha. Sheha sijamaliza.
Bi Mastura, tumsikilize, malizia bana.
Nasemaje?
Naam.
Ikiwa Bi Mastura amewaona na wengine wanakuja pale na fomu, kafungua darasa pale. Bi Mastura kafungua darasa.
Sio darasa, sio darasa.
Sasa kama si darasa, maanake hawa wanawashawishi na wengine watoroke skuli, waje
Si ndo aletwa hivi nazi?
Kweli.
washinde pale, wajifiche, wakafanye uhuni,
Mimi naona sheha, jambo la
Utakuwa
wakaibe madafu ya watu, wachukue nazi za watu, alafu umenifahamu, afaidike yeye.
mwanzo la msingi. Naomba jambo la mwanzo la msingi, subiri.
Hili sheha lazima tutapambana.
Mimi nasema hivi, nadhani tushazungumza vya kutosha kuhusiana na athari ambayo tunaipata.
Naam. Ndio.
Ndio.
Niwaambie tu, juzi mzee mwenzenu anatoka pale karibu na mwembe pale, mwenye mbuzi yule.
Ndio sheha.
Ndio.
Yule mzee Ali.
Kakutia kamba tupu. Mbuzi wake hawa wawili hawapo.
Umenikumbusha hilo hilo.
Alikuja juzi.
Kachukua nani?
Hilo hilo.
Kachukua nani?
Itakuwa ndo wao wanoka mtaani. Hilo la kwanza. Subiri niendelee Bi Mastura. Halafu Bi Hadija hapa nyuma yangu hapa, nyumba ya tatu hapo.
Ndio.
Alianika nguo zake saa 4 zake yeye na za wanawe. Hii weekend hii zote baada ya nusu saa tu hazipo.
Hizo nguo usiseme bwana Sheha.
Hizi kesi imezishanijia si moja si mbili si tatu.
Sheha.
Na wiki tatu mfululizo.
Sasa alafu tuendelee kukaa kimya tu
Sasa nataka kusema hivi mie.
Mie baibui.
Yaani
Nilikuwa nalipenda kama nini baibui, hata sijamaliza kulipa.
Halipo.
unasikia?
Limeibiwa.
Alafu yaani tukae tu zenu, tukae tu hivi hivi.
Haya sasa.
Hata siku moja.
Sasa basi nasema hivi. Kesho tukijaliwa na kwenda katika wale jamaa zetu wale ambao wanatusaidia masuala ya ulinzi katika eneo letu hili, kwenda kuzungumza
Ndio.
Askari jamii.
nao, naam, kwenda kuzungumza nao vipi tutafanya ulinzi katika eneo letu.
Wala askari jamii sio?
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba watoto wote ambao wanastahiki kwenda skuli, Bi Mastura, pale hatutaki kuwaona tena.
Ndio. Sasa hapo shamba lazima tupigie kofi hapo.
Sawa? Tutapita nyumba hadi nyumba, wale watoto ambao wapo pale kuzungumza na wazazi wao, lazima wale warudi skuli.
Hapo. Kabisa.
Tena tunawajua,
Bwana Sheha.
Lazima warudi skuli.
wanajulikana.
Bwana Sheha.
Naam.
Sio wanakwenda skuli tu, hata hao wengine.
Wamefuata desturi na mila ambazo si za kwetu.
Sawa sawa sheha,
Sawa sawa.
Pana watoto
Itakuwaje weye mtoto mdogo
hiyo unaozungumza bwana sheha.
wageni pale bwana Sheha.
Hiyo ehe.
wa darasa la 6, wa form 1, wa form 2 ukavuti sigara?
Ndio hapo.
Sio baba zao hatuvuti.
Sio sigara tu, hata bangi wanavuta wale.
Lazima mambo hayo yafanye. Sasa nisikize Bi Mastura, Bi Mastura, kile kigenge kile, kile kigenge kile, kuanzia hii leo tukiondoka hapa,
Wale wamefunzwa wale bwana Sheha, wamefunzwa taratibu.
Ndio.
basi kawaambie kwamba pale hatukitaki.
Bwana Sheha, kidogo nataka nizungumze.
Naam.
Haya,
Zungumza kusikie.
Umezungumza maneno ya msingi sana ambayo mie mwanzo nilikuwa sielewi kuhusiana na watoto.
Kweli.
Lakini umezungumza maneno mazuri sana. Maneno haya mngeniita. Mmenifahamu nafikiri. Lakini leo mmeniona tu bo.
Unajua limetokezea vipi Mastura? Baada ya hawa wanajamii kuwafika kwa pamoja, mimi nilikuwa nishapanga hivyo kama tukijaliwa mwisho wa wiki hii ni kuite tuzungumze jambo hili.
Alafu leo tena
Bi Mastura, hii hali ilivyokuwa imeshatuchosha, bahati nzuri tu tumekukutia hapa.
Sasa mngekuwa hamjanikutia hapa, mngenieleza wapi haya
Tulikuwa
Salamu ungezipa.
mambo watoto?
Taarifa ungezipata
Ningekuita mie, ningekuita Bi
Ungeitwa.
hapa ni kwa sheha hapo.
Mastura. Unasema Bi Mastura?
Hiyo itakuwa kazi ya sheha.
Ningekuita Bi Mastura.
Hiyo itakuwa kazi ya sheha.
Mmenikosesha raha.
Sisi taarifa tumeziacha kwa
Bi Mastura,
Ilikuwa mje
sheha.
Tumekuja.
tulia.
kunichukua kwangu na mimi kwa taarifa vizuri ili tuje sote kwa
Tulia Bi Mastura, punguza munkar, punguza munkar. Punguza munkar Bi Mastura.
Bi Mastura, kila kitu kina taratibu zake.
Mimi na sheha labda haya.
Basi basi. Bi Mastura.
Oh, sikili haya basi nasema mie tena, nasema mie nakuja sasa.
Nadhani umesikia. Haya, nakusikiliza kabla sijazungumza mie mwisho. Naam.
Yote kwa yote. Mimi nimesikia na nimefahamu vizuri sana mlichokisema na pointi zenu nimezichukua hivi.
Sasa unatuahidi nini kuhusu kile kigenge pale?
Na kuahidini kabla hao mliowapanga waje kukiondoa kile kijiwe hawajafika, nitakiondoa mie kwa mikono yangu.
Tumemsikia Bi Mastura eh?
Hayo ndo maneno sasa.
Tumemsikia.
Sasa
Sasa huu ndo ushirikiano.
Sasa na si hichi tu, na kikija chengine tuitane kama hivi.
mimi naamini usijali, usijali. Tutafuatilia nyumba kwa nyumba kuhakikisha watoto wote kwanza wanakwenda skuli na
Sawa sawa.
Sawa sawa
vigenge visiwepo.
Sawa.
kabisa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Ndio.
Na kwa vile nimesema kwamba katika eneo letu Tunao askari wetu hawa, nategemea kuwaita tuje tuzungumze nao.
Sawa sawa. Kweli.
Ndiyo shehe.
Vizuri.
Wahakikishe nao angalau ikifika usiku usiku wanazunguka zunguka. Nisiwe baada hilo ni waruhusu.
Asante.
Ni waruhusu mwende nyumbani mkafanye pilika zenu na mimi niendelee majukumu mengine.
Sisi tunashukuru.
Lakini hili kama nilivyoahidi.
Haya, barua yangu kwanza Bwana Sheha, barua yangu. Nikiondoka hapa nimesema naondoka na barua yangu.
Usijali, wewe bakia nikupe barua yako.
Haya.
Kwa hiyo sisi tunaondoka.
Nyie karibuni.
Mpenzi msikilizaji, tumesikia mashirikiano yanavyoleta ufanisi. Jamii, ni jukumu letu kusimamia maendeleo ya watoto wetu na kutoruhusu vikundi viovu katika mitaa yetu, kwa sababu vikundi hivyo vinawaharibu watoto wetu. Kwa heri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto